Kama bado hujasubscribe, na ukumbushe usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa wa Bongo Fasta. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kidogo ya mmea wa miwa. Mmea wa miwa kila mtu anakuwa na ufahamu. Na bila kuchelewesha, bila kuzungusha maneno, leo naleta faida mbili tu za mmea huu wa miwa, japokuwa kuna faida takribani 20 za mmea huu wa miwa, ila inategemea na watu watapolipokea darasa hili. Kama watu watalipokea darasa hili zaidi, basi nami nitalileta darasa hili kwa urefu zaidi. Na faida namba moja ya miwa ni dawa ya kuacha pombe. Na katika kipengele cha kuacha pombe, unatakiwa utafute maua ya miwa ya aina yeyote, yanakuwa yana maua yake. Maua yake hayo wewe utayachukua. Ukishachukua maua yake hayo utayasaga vizuri. Ukishasaga vizuri maua yake hayo utatumia kula. Kama we mwenyewe ndo unakunywa pombe mpaka kupitiliza na unataka kuacha, basi unaweza ukaacha. Lakini kama kuna ndugu, unaweza ukaivizia chupa yake ya pombe anazorudi nazo, ukaitia humo, ukaitikisa tikisa, ukamwacha, basi akinywa atakuta mwingine utakuta anatapika anatapika, ndo basi pombe anakuwa kushina tena kuacha. Vitu kama kuna wengine hawatapiki. Kwa hiyo vitu kama hivyo inategemea na mtu, hiyo dawa itamchukua vipi. Kwa hiyo mwekee tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo atakuwa safi, wala usitaki kudharau eti kusema mmea wa miwa huu sio kweli, sio kweli, ambayo kitu ambacho utakuwa unajidanganya. Tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea huu unaweza ukatumia kama ni sababu mojawapo ya kuacha bangi, kuacha sigara. Matumizi unatakiwa maua yake yale yakishakuwa makavu unaweza ukafikisha kidogo, ukachukua karatasi lako, yani kama vile unataka kusokota sigara, ukayatia yale. Ukishayatia unawasha kama unavuta hivi, basi ndo inakuwa mwanzo na mwisho wa wewe kuendelea kuvuta bangi, mwanzo na mwisho ya wewe kuendelea kuvuta sigara. Basi fanya hivyo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Japo mmea huu pia una faida zingine nyingi kama kuchelewa kufika kileleni, masuala ya nguvu za kiume na kadhalika. Ila leo mimi nimeleta faida hizi mbili tu. Kwa hiyo inategemea na mwitikio wa watu utakuwa vipi, na komenti za watu zitasemaje. Kama watalipendelea darasa hili, basi ninaweza nikaleta darasa kwa siku zingine, darasa refu zaidi, ili watu wajifunze zaidi. Pia vile vile unaweza ukashare video hii katika magrupu mbalimbali kwa lengo la kusaidia watu zaidi. Pia unaweza ukaacha maoni yako hapo. Pia vile vile unaweza ukalike, ukasubscribe, vitu kama hivyo, ili usipitwe na video zote zijazo. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nasema asanteni sana, tukutane kwa darasa lijalo.